Hapa kwenye namba C akasema hivi, kulazimisha kwamba Ibn Sina amekufa kafiri, ndio tabia ya majadida. Namba D akasema hukumu ya anashidi ambazo hazina ala za muziki. Alafu F akasema hivi, hukumu ya kumkosoa mtawala dhalimu hadharani na kutoka nje ya taa yake, wao wanaona haifai. Si mnaelewa ikhwan? Sasa hawa Ansar Sunna hawa ambao wanakwenda kwa Baraiani Tanga na wako chini ya uongozi, sisi tunawasomea maneno yake na yapo ya sauti, ukitaka nitawasikilizia, lakini sitayatoa, yanatosha haya hapo. Nilivyoyaona haya nikaona yatosha, haya niache ya sauti. Kwa hiyo hawa Salafi Jadida miongoni mwa misimamo yao ambao wanawakandia wenzao ni hukumu ya kumkosoa mtawala dhalimu hadharani na kutoka nje ya taa yake, kutoka nje ya taa yake. Sibe, kuna vitu viwili hapo. Kwa hiyo wao wanaona yafaa kumkosoa kiongozi hadharani. Jambo la pili, kutoka nje ya nini? Ya taa yake. Wao wanaona haifai moja kwa moja, na hili ni katika masaili ya ikhtilafu baina ya wanawachuoni wa ahlus sunna. Akaendelea kutaja vipengele cha pili, kufanya ghulu, kuchukua hivi vingine ni viache kwa sababu havina munasaba. Sasa sisi tunaamini kwamba haya mambo kwa mujibu wa kijitabu hiki anayanukuu kwa hawa mashekhe, na ndio nadharia ya huyu bwana pia Abdurrazzaq Shaiji, huyu mwanaharakati, sababu naye pia azungumza kwenye kitabu chake hicho cha Al-Khututul Aridha, ambacho pia yeye ananukuu maneno yake, na ndani ya kitabu hiki kwa mapana amenukuu maneno mengi sana ya huyu shekhe. Waona kwamba hawa Jamia Salafi Jadida wamekuja na jambo la kwamba eti haifai kutoka katika taa ya kiongozi anayefanya dhulma maasi. Kwa hiyo kwa haya ambayo tunayaona hapa, Baraiani anachukua wapi haya anayozungumza, ukionyesha haya na haya, kwa hiyo maana yake ni watu wamoja. Huyu ambaye maulama wanasema ni fajir, Sheikh Muqbil, ili kwa sababu yeye amzingatie Sheikh Muqbil. Sheikh Al-Albani anasema lam yataadab, aliposomea maneno yake anasema lam yataadab ma'a al-Quran, tumuomba Allah amuongoze au yaksima dhahrahu. Sheikh Al-Albani anasema nasiru al-bid'a wa qami'u sunnah. Na yako maneno ya ulama mengi, ajiita yeye ni katika ulama. Sheikh Abdurrahman, Sheikh wao Sheikh Abdurrahman bin Abdul Khaliq ametaja mukaddima kwenye kitabu hiki cha Al-Khutut Al-Aridha, asema akataja kwamba ni kitabu ni kizuri, wajua hawa Salafi Jadida hawa wamekuja na jambo la kwamba eti haifai kutoka katika taa ya kiongozi mwenye kufanya maasi, kuonesha kwamba maslaki ya Baraiani na kina Abdurrahman bin Abdul Khaliq na huyu mwandishi wa kitabu Abdurrazzaq Shaiji mwenye kuona yafaa maandamano na midhaharat na intikhabat, manhaji yao ni moja. Baada ya kuthibitisha haya, sisi ahli sunna masalaf twasema tunapingana na Ansar Sunna kwenye hili, na sisi tunaona kwamba kiongozi wa Kiislamu ni wajibu kuendelea kumtii kwa mujibu wa nususi zilizotangulia, na kuwa ndiyo ijmaa ya ulama kama alivyonukuu baadhi ya maneno, na nikawaashiria mashekhe watatu, Ibn Battah Al-Ubkuri katika Sharh Sunna wal Ibana, nikataja maneno ya Ibn Abi Zamanain nimeashiria, nikataja maneno ya Imam As-Sabuni akitaja ijmaa ya kwamba tutaendelea kuwepo sisi Ahlus Sunna chini ya utiifu na utawala wa kiongozi, hata kama alama ni Muislamu, hata kama atafanya dhulma na maasi. Kwa hiyo kwa mujibu wa haya, yani kwa mujibu wa nususi hizi za Qur'an na Sunna na ijmaa ya ulama, sisi Ahlus Sunna tunaona kwamba ikifika wakati wa jihadi hatutopigana jihadi isipokuwa chini ya kiongozi wa Kiislamu, wa injara wa dhalam, hata kama atafanya dhulma na masia, kwa sababu ya hadithi iliyokuja innamal imamu junnatun yuqatalu min waraihi. Imekuja hadithi inda Muslim, kadhalika inda al-Bukhari imekuja imamu ni kinga, panapigana nyuma yake, wayuttaqa bihi, na watu wajizuia kupitia yeye. Kwa hiyo hata kama atakuwa na maasi na dhulma, maadaama hajatoka kwenye Uislamu, basi sisi tutaendelea kuwa naye.
Kwa chini ya uongozi wake. Kwa hiyo tumetofautiana na Ansar Sunna, sio tofautiana na Ansar Sunna, tumetofautiana tamaman. Sasa utasemaje ewe imamu useme kwamba sisi na wale ni kitu kimoja, kilichowafanya wajitenge ni maslahi binafsi tu? Si kweli. Haya maneno yakayasemwa ima kwa kutokujua au wanajua lakini anafanya makusudi kuwadanganya watu, lakini naamini hajui, na lau atasikia haya biidhnillah huenda akaelewa kitu, kwa sababu wengi wafuasi wa Ansar Sunna hasa hapa kwenye mji wetu Kondoa ni wafuasi tu, kwa sababu wao ndo waliingia wa mwanzo hapa, na wanasema walitetea sunna miaka hiyo. Wakitaja sunna wanasema sisi ndo tumeanza kusali Idi, yani wao wataja hivyo. Jambo la pili, kwa mujibu wa nususi zilizotangulia na ahadith tulizosoma na ijmaa ya ulama, sisi tunaona kwamba haifai kutoka kwa mtawala wa Kiislamu kwa sababu eti ya masia, wala hatutonyofoa mkono wetu kwa kiongozi wa Kiislamu, wala hatutomkufurisha. Kadhalika tutaendelea kuhifadhi dhima ya viongozi wa Kiislamu dhidi ya wale watu ambao wao wameandikishana nao, si Waislamu, lakini wao wameandikishana nao kwamba wamepewa ikama ya kuendelea kuishi katika miji yetu, basi tutahifadhi dhima ya viongozi wetu. Lakini pia kipengele kingine ni kwamba sisi hatutopita maslaki yoyote yanayopelekea kufarakisha jamaa na kuleta fujo na kuashiria fujo na kuondoa amani wa mil'i qulubi nnas. Hatutotumia maslaki ya kuzijaza nyoyo za watu dhidi ya viongozi wao chuki. Hatutowataja viongozi wetu kwa ubaya juu ya mimbari wala katika mihadharat au katika vikao, tofauti na mnavyofanya nyinyi na mnavyoona nyinyi kwamba yafaa, kama nilivyofanya hili katika miaka ya nyuma. Sasa hivi kwa sababu dawa salafia ina nguvu, huwezi kuona kina Muhammad Isa tena wanazungumza kuwazungumza viongozi wa Kiislamu, lakini hapo nyuma walikuwa wakiwazungumza kina Barayani, wazungumza viongozi wa Kiislamu, wanawazungumza kwenye mimbari watawala wa nchi, kwa sababu hata huyu asiyekuwa Muislamu, maadama hatuna vile vipengele viwili tulivyovitaja, haitofaa kufanya hivyo, kuwahamasisha watu dhidi yake, kwa sababu mafsada yake ni makubwa. Mtaona maneno ya ulama nitahitimisha nayo, kwa sababu mafsada yake ni makubwa, na ndio maana tija za haya walioyafanya kuanzia miaka ya nyuma, kuhamasisha maandamano kina Barayani, kina Muhammad Isa, kwa kupitia vyombo vyao kama TV Imani, Radio Imani na magazeti, tija yake haijaonekana, bali madhara yake yameonekana ni makubwa. Walifungwa wengine, wengine wamepotezwa, wengine wameuawa, wake zao wamebaki hivyo wanaishi maisha ya shida, wengine wameacha kabisa, yani dawa kabisa, wengine wamenyoa ndevu, wamekimbia, hawajulikani wako wapi. Sasa kama mlikuwa nyinyi mko kwenye jihadi, si mngebaki muendelee? Mbona mmekimbia mkaenda mkanyoa ndevu? Kwa hiyo wamepotea wengi. Sasa kwa mujibu wa haya niliyoyataja, ndio nadharia ya maulama wa ahli sunna. Na hapa nitataja baadhi ya nukuu chache za kuthibitisha kwamba hii ndio njia yetu sisi, kinyume na Ansar Sunna, ambao wao wanaona hawa wanajifanya wao hawataki kuwa dhidi ya kiongozi, eti haifai kufanya maandamano, haifai kumsema kiongozi juu ya mimbari, kwa maana wao wanaona yafaa. Ndio maana Barayani aliposikia, si mwaka gani ile 2011 au 10, aliposikia tu kwamba kiongozi anataka kutaka ushauri kwenye vyama na taasisi, tayari walikaa vikao, hawajaambiwa watoe ushauri, tayari ameitisha kikao, wamekaa na wenzake, wameanza kuzungumza kwamba katiba ya Tanzania ina ukafiri, iko hivi, wakaanza kuzungumza. Sasa ungesubiri mpaka uitwe. Kwa nini? Kwa sababu fikra zao ni za kushindana na tawala. Dawa ya Ansar Sunna ni kushindana na tawala. Ndio maana tumepitia mambo mengi hapa nyuma, miamsho, watu kuteswa, mfano fikra za kina Osama bin Laden. Nitaje sasa nukuu ya kwanza, hadithi aliyoitaja al-Imam Al-Bukhari katika tarikhi yake, Ibn Abi Asim katika Sunna, Ibn Adi katika Al-Kamil, hadithi ni sahihi insha Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yansaha lidhi sultan fala yubdihi alaniya, anayetaka kumnasihi kiongozi mtawala asimdhihirishie wazi wazi mbele za watu, walakin yakhudhu biyadihi fayakhlu bihi, au shike mkono wake akae faragha naye, fa in qabila minhu fadhak, akikubali basi ndio kheri, ndio hilo tulikuwa tuliomba sisi. Wa illa kana qad adda alladhi alayhi, asipokubali ametekeleza jukumu lake. Kwa hiyo shahidi ni kwamba anayetaka kumnasihi mtawala au shike mkono wake, maana akae naye faragha, amwandikie barua baina yake na yeye. Kwa nini? Kwa sababu madhara yake ni makubwa yanayopatikana kwa kufanya dhahiri, kufanya jahara na kujaza nyoyo za watu chuki dhidi ya kiongozi, ikafika mahala amani ikakosekana. Lakini pia ziko athar kama hii riwaya, baadhi yao wanaizungumza kwamba hii riwaya sio sahihi. Ziko athari za salaf. Ndio tukisema hivyo watu watakuja kusema ni masala ya khilafia. Khilafia wanataja baadhi ya shubha tu ambazo hazina mashiko, lakini tusikilize athari za salaf. Al-Imam al-Bukhari, Al-Imam Muslim wametaja riwaya ya Usama bin Zaid. Usama bin Zaid aliulizwa, ala tadkhulu ala Uthman fatukallimahu, kwa nini usiingie kwa Uthman ukamuongelesha? Kulikuwa kuna jambo ambalo lipo, Ibn Hajar amelitaja hilo jambo. Ibn Hajar kuna jambo lilikuwepo. Sasa muda ndio wewe hautoshi, lakini kuna jambo ambalo lilikuwepo, wakawa wanasema mbona hauingii ukamnasihi Uthmani ewe Usama? Mbona hauendi ukamnasihi Uthmani ewe Usama? Uthmani ibn Affan. Ibn Hajar katika Fath al-Bari anasema hivi, qala al-Muhallab aradu min Usama an yukallima Uthman, walimtaka Usama akamwongelesha Uthman, wa kana min khassati, kwa sababu alikuwa katika jamaa zake wa karibu, wa mimman yakhtalifu alayhi fi sha'ni al-Walid bin Uqba, na ni katika wale ambao walikuwa wana yakhtalifu alayhi, wanakhtalifiana na yeye katika jambo la Walid bin Uqba, li'annahu kana dhahara alayhi rihu nabidh, kwa sababu ilidhihiri kwake harufu ya pombe ya nabidh. Wa shuhira amruhu, jambo lake likawa wazi. Wa kana akha Uthman li ummi, na alikuwa ni ndugu yake Uthmani kwa upande wa mama yake. Wa kana yastamiluhu, na Uthman alikuwa akimfanya awe mtumishi wake, akimpa mamlaka ya kusimamia baadhi ya vitu. Faqala Usama tu, ndio Usama akasema sasa. Usama akasema hivi alipoambiwa nenda ukamwongelesha Uthman, mbona yule ni ndugu yake, jamaa yake, mtu wake wa karibu. Asema Usama, innakum latarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum, hivi nyinyi mwadhani kwamba mimi simwambii Uthman mpaka niwasikilizishe nyinyi, nizungumze kwenye mimbari msikie? Inni ukallimuhu fi sirri duna an aftaha baban la akuna awwal man fatahahu, hakika mimi ninamuongelesha Uthman radhiallahu anhu pasina ya kutaka kufungua mlango ambao nitakuwa mimi ni wa kwanza aliyoufungua. Haya maneno yazingatiwe. Asema Ibn Hajar, ay baba al-inkari ala al-a'imma alaniya, sitaki kuwa ni wa kwanza kufungua mlango, hakuna aliyewahi kufungua. Akasema maana yake kufungua mlango wa kuwakataza na kuwapinga viongozi dhahiri. Khashia an taftarika alkalima, kwa sababu tunahofia kalima isije ikatofautiana, watu wasije kufarikiana, amani ikaondoka. Waqala Iyadh, akanukuu maneno Iyadh, muradu Usama, makusudio ya Usama annahu la yaftahu baba almujahara bin nakir ala al-imam, kwamba hataki kufungua Usama mlango wa kudhihirisha nasaha na kumpinga kiongozi, lima yukhsha min aqibati dhalika, kwa sababu kilichohofiwa katika hatima yake na mwisho wa kufanya hivyo. Na nyinyi muona mwisho wa yale walioyafanya wao wanaharakati mpaka leo yaliyowasibu wao, kufungwa wengine jela kwa sababu ya kuzungumza hadharani kuwasema viongozi. Lam yastafidu min dhalika bishay, hawakustafidi na chochote isipokuwa maangamivu na hasara na kuziweka katika hali mbaya familia zao. Kwa nini? Kwa sababu hawakutaka kusikiliza nasaha za ulamaa, na wao ni watu wanasoma kwenye mitandao, hawasomi vitabu, hawarejei kwa ulamaa. Wao wanaingia kwenye YouTube, wana kijisauti kibanda, wanachukua, unajua fulani anasema hivi, ndio walivyo Ansar Sunna. Kwa hiyo akaeleza maneno ya Fathul Bari.
Ni ufafanuzi wa riwaya hii. Kadhalika Al-Qadhi Iyadh katika Sharh Sahih Muslim ametaja haya kama ilivyonukuu. Nitaje nukuu nyingine katika nukuu za salaf zinazotufundisha msingi huu, ni nasiha za Abdullah bin Abi Aufa akimnasihi Said bin Jahman. Said bin Jahman alisema siku moja, fa inna sultana, riwaya kidogo na urefu kidogo lakini ndaikata, fa inna sultana yadhlimu an-nas, hakika kiongozi anawadhulumu watu, wayafalu bihim, na anawafanyia Waislamu kadha wa kadha wa kadha. Abdullah bin Abi Aufa fatanawala biyadihi, akaushika mkono wa Said bin Abi Aufa, Said bin Jahman akaushika mkono wake, faghamazaha ghamzatan shadida, akaubinya ule mkono wake kuubinya kukali. Thumma qala, akamwambia waihaka ya ibn Jahman, ole wako wewe ibn Jahman, alaika bisawadi al-a'zam, jilazimishe na njia ya salaf. In kana sultanu yasma mink, kwa maana anamkataza kitendo hiki cha kuzungumza mbele za watu. Kama kiongozi anasikia unachokisema, fatihi fi baitihi, basi nenda nyumbani kwake. Fa akhbiruhu bima ta'lam, kamwambie unachokifahamu. Fa in qabila minka, akikubali basi ni khairi, wa illa fada'ahu, hajakubali achana naye. Fa innaka lasta bi'alama minhu, akhrajahu al-Hakim, riwaya ni sahihi. Hizi ni nukuu za salaf zinazofafanua kipengele hiki ambacho Ansar Sunna kwa kurithi kwa mashehe zao wamekhalifu kipengele hiki, kama walivyonukuu maneno ya Barayan, kiongozi wa msikiti wa Banzini, anaona kwamba hawa jamaa, kwa maana sisi wanaona eti haifai kumzungumza kiongozi juu ya mimbari, na kuna sauti yake asema, sasa kuna shida gani jamani, kama nchi zetu za siasa katika katiba inaruhusu kuwazungumza viongozi, kuna shida gani? Mimi nimeenda Amerika bwana, nimekuta watu, mtu yuko juu ya mimbari kwenye anamzungumza kiongozi na hakuna anayempinga. Sasa haya maneno yakoje? Mnaangaliaje? Sisi tunafuata katiba au tunafuata sunna? Kwa hiyo kama wewe ufuata katiba, usiwe ni mwanaharakati au kwa kidini. Msitumie mimbari kuzungumza siasa. Sasa kama uko kisiasa, kwa nini walizungumza jambo kwa sura ya dini? Kwa sababu dini ndio hii hapa. Haya. Kwa hiyo sisi tunatofautiana na nyinyi kwenye kipengele hiki. Sasa nitanukuu maneno, tanukuu kauli mbili tu alafu tuswali. Ziko kauli za kunukuu, lakini tanukuu kauli mbili. Kauli ya Sheikh bin Baz, kwa sababu mara nyingi wao wanamkubali Sheikh bin Baz. Wanamkubali Sheikh bin Baz. Sitaki kunukuu maneno ya Sheikh Muqbil, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Rabi. Nataka ninukuu kauli mbili, Sheikh bin Baz na Sheikh bin Uthaymeen, baada ya nukuu za salafi hizi. Mimi nanukuu kwenye vitabu ambavyo niko navyo hapa. Sijataka kuandika vijikaratasi, yani ili mtu akitaka pia maana naomba njoo tukae tusome vitabu hivi hapa. Alafu seme tu ja maulama wanaona hivi, wapi, kwenye kitabu gani? Sheikh bin Baz kwenye kitabu chake hiki Al-Ma'lum min Wajib al-Alaqati baina al-Hakim wal-Mahkum, ukurasa wa 25, anaulizwa swali la 10, anaulizwa hivi: hal min manhaj salaf naqd al-wulat? Angalia, hal min manhaj salaf naqd al-wulat min fawq al-manabir, wa ma manhaj salaf fi nush al-wulat? Je, ni njia ya salaf kuwakosoa viongozi juu ya mimbari? Na ni ipi manhaji ya salaf ya kuwanasihi viongozi? Swali la 10. Kwa hiyo je, ni katika manhaji ya salafi? Kwa maana ikiwa sivyo, manake manhaji hii ya Ansar Sunna walioirithi kwa mashaikh zao ni manhaji ya watu wa bid'a, si manhaji ya salafi. Na ni ipi njia ataelekeza sasa? Kama ni njia ya watu wa bid'a si ya salaf, ni ipi njia sahihi? Aljawab, Sheikh Ibn Baz anasema laysa min manhaji salaf at-tashhiri bi uyub al-wulat wa dhikri dhalika ala al-manabir, si katika manhaji ya salafi kuzidhihirisha aibu za viongozi na kuzitaja juu ya mimbari, lianna dhalika yufdhi ila al-fawdha wa adam as-sam'i wa at-ta'a, kwa sababu hilo lapelekea fujo na kuhamasisha wengine kutokuwasikia viongozi na kuwatii fil ma'ruf, hata kwenye yale mazuri.
Wayufdhi ila, kwa sababu wataingiwa na chuki. Wayufdhi ila alkhawdhi alladhi yadhuru wala yanfa, yapelekea kwenye fujo ambazo zina madhara tu, hazina manfaa. Walakin at-tariqa almuttabaa inda salaf, lakini njia ya kufuata kwa salaf, sahaba, tabi'in, tabi tabi'in, an-nasihatu fima bainahum wa baina as-sultan, ni nasaha baina yao na kiongozi, walkitabatu ilayhi, na kumwandikia barua au karatasi, au litisali bil ulama, au kuwasiliana na ulama alladhina yattasiluna bihi hatta yuwajjaha ilayhi alkhair au ila alkhair, na kuwafikishia maulama wanaofungamana na viongozi ili wawafikishie na wawaelekeze. Hapa mbele ameeleza kama mtu akitaka kupinga tu maasi kwa ujumla, uzinifu, kunywa pombe, riba, anaruhusiwa kusema, lakini si kumzungumza kiongozi. Azungumze maasi ya jamani, kunywa pombe ni haramu, kuuza pombe ni haramu, hilo ni jambo la wajibu, yatosha kutahadharisha maasi, lakini si kumtaja kiongozi ya mimbar ambao wao wanaona yafaa. Haya ni maneno ya Ibn Baz, amezungumza kwa mapana yake, lakini haya aliyotaja yanatosha. Ameeleza hapa mbele na fitna iliyotokea kipindi cha Uthman, makhawarij walichokifanya, sababu yake ni kumzungumza kiongozi juu ya mimbar kwenye hadhara, kujaza nyoyo za watu chuki dhidi ya kiongozi, ndio fitna zikatokea hizi. Ameeleza haya katika swali hili la 10, jawabu lake alilitaja. Huku mbele Sheikh Ibn Baz akanukuu maneno ya baadhi ya maulama, anukuu maneno ya al-Imam Ibn Rajab, maneno ya al-Imam al-Ajuri, amenukuu maneno mazuri sana kuhusu jambo hili, maneno ya al-Imam Shaukani kuhusu jambo hili kwamba hili jambo halifai. Hapo kuna maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali katika Jami' al-Ulum wal-Hikam, miongoni mwa maneno asema watadhkiruhum bihi wa tanbihu fi rifqi wa lutfin, kwamba katika namna ya kuwanasihi viongozi, wa mujanabatu al-wuthubi alaihim, na kujitenga na kupiga makelele dhidi yao kwenye hadhara za watu. Maneno marefu, lakini ataja hivyo pia. Lakini pia maneno ya al-Imam Ash-Shawkani, Imam Ash-Shawkani anasema katika Sailul Jarrar, Sheikh anasema waqala Ash-Shawkani rahimahullah fi Sayl al-Jarrar yanbaghi liman dhahara lahu ghalat al-imam fi ba'd al-masail, yapaswa kwa yule ambaye itamdhihirikia makosa ya imamu katika baadhi ya mambo, ayunasihahu, amnasihi, wala yudhhiru ash-shanaa alayhi ala ru'usi al-ashhad, wala asidhihirishe kumkebei na kumsema vibaya kiongozi mbele ya watu, bal kama warada fi hadithi annahu ya'khudhu biyadihi, bali kama afanye kama ilivyopokelewa katika hadithi, au shike mkono wake, wa yakhlu bihi, ajitenge naye, wa yabdhula lahu nasiha, na atoe nasaha hizo kwake yeye. Wala yudhillu sultan, wala yudhillu sultan Allah. Waqad qaddamna au qaddamna fi awwal kitab as-sayr hadha annahu la yajuzu al-khuruj ala al-a'imma wa in baghaw fi dhulmi au akaendelea kwamba haifai kufanya khuruji kwa viongozi hata kama wakifanya baghi. Maneno ya mwisho machache sana na yanukuu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, sababu pia wao wanamkubali Ansar Sunna, wanamkubali Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Hapa na kitabu na risala ni moja katika mihadhara aliyoifanya Sheikh na khutabi zake Sheikh Ibn Uthaymeen. Kuna muhadhara, kuna kaseti aliyokuizungumza inaitwa Nasihatu Muhimma li Shababi al-Umma, nasaha muhimu kwa vijana wa umma. Ametaja mahala, anasema hivi kwenye ukurasa wa 11, anasema wa min huquqi ru'a ala ra'iyatihim ay yunasihuhum wa yurshiduhum wa alla yaj'alu min khata'ihim idha akhta'u sulaman lilqadhi fihim wa nashr uyubihim baina an-nas. Miongoni mwa haki za viongozi wanazozidai kwa raia wao, miongoni mwa haki za viongozi wanazozidai kwa kina nani, zilizoko juu ya raia wao, ayunasihuhum wa yurshiduhum, ni wao wawanasihi na wawaelekeze raia, wawanasihi viongozi wao na wawanasihi kwa njia gani? Wa alla yaj'alu min khata'ihim, na kwamba wasifanye katika yale makosa yao viongozi, idha akhtau, pindi wanapokosea, sulama lilqadhi fihim, ni ngazi Ya kuwakosoa na kuwasema, wanashri uyubihim baina nas, na kusambaza aibu zao baina ya watu. Wanashri uyubihim baina nas, wasifanye hivyo, kusambaza aibu na makosa ya viongozi mbele za watu. Fa inna dhalika, kwa sababu hilo, yujibu tanfira anhum wa karahatahum, hilo linaleta ulazima wa kuwafukuzisha watu na viongozi wao, na watu wakawachukia viongozi. Ndivyo ilivyo. Ukisikia mtu anamzungumza kiongozi kwa haraka haraka, unaona huyu basi hafai huyu. Wewe si wasema kwamba mimi nataka nitaje makosa ya kiongozi tu. Sasa watu hawaelewi hivyo. Watu wanaelewa kiongozi huyu hafai, ndio sikia Allahu Akbar. Kwa nini? Wewe ulikuwa unataja makosa ya kiongozi, utakuja usema mimi sijawaambia lakini wafanye maandamano, mimi sijawaambia wachukue upanga wakampige. Kule kuzungumza aibu za viongozi kwenye hadhara, kwenye mimbar, kwenye nadwa, mihadhara, kwenye makongamano, kama walikuwa wakifanya hawa na harakati, linawatuma watu kama kiongozi huyu hafai na inabidi akatolewe na watu waandamane. Watu wanajawa na chuki, yafika mahala anaweza kuzungumza jambo la kawaida, lakini chuki tayari zimewajaa, wakawa dhidi yake. Kwa ndio maana maulama wanakataza jambo hili. Ndio akasema fa inna dhalika yujibu tanfira anhum wa karahatahum wa karahata ma yaqumuna bihi, hilo pia lapelekea watu wakachukia yale wanayoyafanya viongozi katika amali, wa in kanat haqqan, hata kama wakati mwingine yatakuwa wanayafanya ni ya haki. Wa yujibu adama as-sam'i wa ta'a lahum, na linawajibisha watu wakafikia mahala wasiwasikie viongozi na kuwatii. Akaendelea na maelezo aliyoeleza huko mbele namna ya kuwanasihi kwamba mtu ukiona sasa wana shida, basi waelekee watu wa karibu yake, viongozi wale mashekhe, waambieni ambao wako karibu na viongozi, wanapata faragha, fursa kukaa nao, watawaelekeza kama wewe huwezi kufikia kiongozi. Wallahu waliyu tawfiq. Mpaka hapa. Yule ambaye hajaelewa atarudi kwenye sauti hizi, atarudi kwenye sauti hizi. Inshallah siku ya kesho tutataja kipengele kingine, kama kutoka kuna wakati tutasikiliza maswali, alafu tutasimama ima kuanzia kesho kesho kutwa, alafu tusubiri kipindi fulani tuone hali ya hewa itakuwaje. Ni khutab wanasikia haya, pia wanasikia haya, pia wanasikia. Inshallah tutaangalia hilo. Sallallahu sallam ala nabina Muhammad.